Leo kwa darasa letu nataka nikufundishe jinsi ya kunywa bia za bure. Kuna msanii mmoja aliimba bia tamu. Bia inaongezeka utamu kama ni ya bure. Wanasema bia ya bure kama alkoholi ni 40, alkoholi inaongezeka kutoka 40% mpaka inafika 50. Free beer. Na hutokuwa na hela siku zote, kwa siku utahitaji bia za bure. Okay, namna gani ya kunywa bia za bure? Know your office. Jua ofisi yako ni ipi, sehemu gani za kuchezea. Ofisi yako ni meza. Let me show you. This is your office. Meza. Namna gani ofisi yako ni meza, ewe mnywa bia za bure? Hakikisha hapo panachangamka, pawake moto. This is the fire. Fire. Panawakaje moto huna pesa? Hapa. Mdomo. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia hapa, mdomo wako huo unatoa sana maneno, meza ichangamke. Huu hapa ni mdomo wa mnywa bia. Huu utaingiza bia, huu utatoa maneno. Okay, mambo gani ya kuzingatia wakati unapata bia za bure? Kitu cha kwanza cha kuzingatia, mtambue bosi mapema. Ukimtambua bosi mapema, haitokusumbua tena. Maana ukishamjua boss, unajua wapi pa kutuma mashambulizi. Sifa unazimwaga kwa bosi. Sawa? Macho unaweka kwa bosi. Wahudumu wakija unainama huku shingo unaigeuzia kwa bosi. Mishale yote unaitupia kwa bosi. Namna nyingine ya kuzingatia ukiwa unataka bia za bure, hakikisha always usiwe na timu, usiendeshwe na hisia. Penda anachopenda bosi. Bosi ni mshabiki wa Yanga. Wewe unaleta mapenzi yako binafsi. Sisi Simba tumefika mbali. Hizo bia hazidhaminiwi na Yanga, kumbuka. Mapenzi yako yaendane na bosi. Maneno yako ya kuzingatia. Nambari 2. Nambari 3, words. Maneno ya kuzingatia. Usimuite hata kama unamjua kwa jina. Maneno yako ni matatu. Mkuu, bosi, mheshimiwa. Hayo ndo maneno yako. Nambari 4. Usimdharau yeyote. Maana huyu aweza leta Hennessy, huyu akaleta konyagi, game ikawa tamu. Kitu kingine cha kuzingatia, ED inamaanisha usichague. Yaani D maana yake usichague. D kwa watu wa mathematics tuliosoma hii hapa kwamba ni kama kudifferentiate, epuka huu mchezo. Hiyo hapo ni danger sana, ni danger. Inaweza kusababisha matatizo. Usichague bia. Tukumbuke jamani, ni za bure. This is a danger. Kwa kama unachagua chagua bia, hii itakuponza sana. Na kuna msemo wanasema kwamba the best dancer knows the time to leave the stage. Tafadhali usiwe wa kwanza kuondoka, lakini hakikisha usiwe wa mwisho. Kitu cha kuzingatia unapokunywa bia za bure, uwe na pa kulala. Bia za bure mbaya. Kuna hichi kitu kinaitwa oil. Oil mbaya hii. Hii waga inapika, lakini ukipenda bia za bure inaweza ikakupika. Nimewasaidia. Next time tutawafundisha jinsi ya kufanya kitu kingine. I'm you as always, AZABOI, I love you.